Sio rahisi. Ameleta viongozi wakubwa wa nchi mbalimbali ngazi ya urais na watu tukawa tunaendelea na shughuli zetu. Sio rahisi kabisa. Tunajua kabisa nchi za wenzetu huko wanavyonyukana. Sisi leo tuje tukubali tu from nowhere waje watu ambao tunajua kabisa dhamira yao tuwapokee, haikubaliki. Kwa hiyo ninawaomba, baada ya nyinyi kupata mafunzo haya leo, niwaombe sisi tukawe mstari wa mbele kutuletea viongozi bora na sio bora kiongozi. Kiongozi atakayekuwa anaendana na maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kiongozi atakayekuwa ana maono ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, na si vinginevyo. Ninawaomba sana tukawe wasikivu, tusihofu kuuliza swala pale ambapo tutakuwa hatujafahamu. Mbora ni yule ambaye hajaelewa akataka aeleweshwe kuliko yule ambaye anajifanya anajua ilhali kwamba hajui. Ukitoka hapo umeelewa, tutajua wewe kweli umeamua kwenda kukipigania Chama cha Mapinduzi na unataka kwenda kumpa kura nyingi Daktari Samia Suluhu Hassan na viongozi wake watakaotokana na Chama cha Mapinduzi, na ni kwa sababu ya utekelezaji mkubwa wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ilivyotekelezwa. Sisi tunasema hatuna deni kwa Mama Samia. Miongoni mwa mada zetu ambazo tutajifunza, tutakuwa na mada ya majukumu na wajibu wa viongozi na watendaji wa CCM na jumuiya zake kwenye uchaguzi mkuu 2025. Maagizo yanapotoka kwenye kamati kuu yakishusha katika ngazi ya mkoa, wakafika kwenye ngazi ya wilaya, jimbo, matawi mpaka kwenye mashina. Nyinyi kwa vile ni makatibu wa Chama cha Mapinduzi, ndio walezi wa jumuiya zile nyingine pamoja na viongozi kwenye mashina, imani yetu kubwa kwamba mtakaporudi katika maeneo yenu ya kazi mtakutana nao katika vikao vyetu vya halali na kuwafundisha yale ambayo tumejifunza. Ndugu zangu, sisi tunawategemea kwa sababu gani? Wakati wa kipindi cha uchaguzi, na mada nikiziangalia hizi ambazo zimezungumziwa hapa zitaenda kutusaidia. Kikubwa sisi makatibu miongoni mwetu, sio nyinyi, pengine kuna maeneo mengine, sisi ndo huwa tunakuwa tunahusika sana na kubeba wagombea. Sasa mtakapokuja kupata haya mafunzo ni kwamba mtafanyaje? Mtajua tunatakiwa tuende vipi ili kufikia siku wakati huo wa kuja kupeana fomu na nani awe nani kwa muda gani. Usikubali. Tupendelee kutumia vikao vyetu kwa yoyote anayetaka. Chama chetu kina demokrasia, kila mmoja anaruhusiwa kugombea wakati ukifika. Tujitahidi sana tuwaache waliokuwepo madarakani waendelee kutimiza majukumu yao. Basi wakati ukifika, kipenga tukipiga, wengine wote wanaotaka kina Hamisi kama mlivyosema watachukua fomu na wengine wengi. Basi hatimaye kwa yule ambaye atakuwa amejaliwa na Mwenyezi Mungu atapata uongozi, kwa sababu uongozi nao ni kwa kudra ya Mungu.
Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kama mwenyekiti wetu, lakini pia Katibu Mkuu Balozi Nchimbi kwa kuleta hii program nzuri sana ya kuwanoa watendaji wetu wa matawi, kata na mpaka wilaya. Ni jambo zuri sana hususan kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Hii ndio tofauti kubwa iliyopo kati ya Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vya janja janja, vyama ambavyo havijui nini vinataka kwenye siasa. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri kwa mafunzo haya. Kitu kikubwa yatakayosaidia mafunzo ni kuongeza uelewa mkubwa sana, kuongeza uelewa mkubwa kwa watendaji wetu.
Uelewa wa vipi labda?
Namna bora ya kufanya kazi, namna bora ya kupigania chama, namna bora ya kupambania chama na mambo yote mazuri na mema kwa ajili ya chama. Kwa sababu tuko mwaka wa uchaguzi huu, hakuna kitu kingine cha kufanya zaidi ya kutafuta dola.